Lakini ukiwa hivyo mimi nitakuelewa. Hebu tulia kwanza niambie.
Nilisema mzuie.
Hebu hivi subiri kwanza, subiri. Hebu tulia. Tulia basi, tulia ifi yangu, tulia. Tulia, tulia. Ah, shusha pumzi. Shusha pumzi kwanza uniambie. Tulia basi hivi unanichanganya ujue.
Amebeba maswali yote kashindwa kujibu.
Yaani ameshindwa kule, sio mpewa maswali tu. Hebu tulia kwanza ifi yangu, tulia. Tulia basi wifi.
Mimi nilisema mzuie asiende.
Sawa, nani?
Anakufa.
Wanchanganya unajua? Nani anakufa?
Anakufa.
Nani?
Kapewa maswali yote ameshindwa kujibu.
Ah, yaani wifi unanichanganya ujue. Hebu niambie, hebu shusha pumzi kwanza, tulia. Ah, niambie nani?
Kaka wako.
Kaka?
Ndiye anakufa.
Kaka!
Mlinzi mkuu, naomba msamehe, yule ni kaka yangu. Naomba msamehe, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Naomba msaidie kakaangu, naomba msamehe, usimfanyie hivyo. Ni alikuwa hajui tu.
Alichokifanya kaka yako ni makosa makubwa sana, na makosa yale hayana msamaha, lazima atumikie adhabu.
Hapana, nakuomba mlinzi mkuu, yule ndo tegemezi langu. Sina baba wala sina mama, mimi nitaishi vipi? Nakuomba.
Kama angekuwa analijua hilo asingekuja hapa. Alikuwa ajui eh? Alikuwa anajua hii ni sehemu ya mchezo mchezo. Tambua hii ni himaya. TAMBULACHEKA, hii ni himaya takatifu. Tambua mimi nipo hapa kwa ajili ya kusimamia sheria. Sasa basi, sitaki ujinga. Hebu nitokee mbele yangu hapa.
Hapana, nakuomba mlinzi mkuu, yule ndo tegemezi langu. Sina baba wala sina mama, mimi nitaishi vipi? Nakuomba.
Toka!
TAMBULACHEKA.
Sisi TAMBULACHEKA.
TAMBULACHEKA.
Sisi TAMBULACHEKA.
Kama ilivyo ada, kwa yeyote yule atakayeshindwa katika vile vikwazo saba, kinachotokewa ni kufukiwa akiwa mzima. Na hicho ndio kilichomkuta Banumbe leo hapa. Alikuja akahitaji kumuoa Shani binti mfalme. Kwa kuwa ameshindwa katika vile vikwazo saba, adhabu iliyompelekea ni yeye kufukiwa akiwa mzima. TAMBULACHEKA.
Sisi TAMBULACHEKA.
TAMBULACHEKA.
Sisi TAMBULACHEKA.
Tuanze zoezi la kufukia.
TAMBULACHEKA.
Sisi TAMBULACHEKA.
TAMBULACHEKA.
Sisi TAMBULACHEKA.
Kama ilivyo ada, tumemaliza zoezi la kumfukia Banumbe, lakini kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi. Banumbe amekwenda, TAMBULACHEKA bado ipo, bado nafasi inaendelea kwa yeyote yule anayetakaji kuwa mfalme aje, ili tupate mrisi wa ufalme huu wa TAMBULACHEKA. Hivyo basi tutawanyike ili tukajiandae. Kwa yeyote yule anayehitaji kuwa mfalme aje, akifaulu katika vile vikwazo saba, anamuoa Shani binti mfalme, kisha naye anakuwa mfalme wa TAMBULACHEKA. Nadhani mmenielewa. TAMBULACHEKA, TAMBULACHEKA,
Sisi TAMBULACHEKA. Sisi TAMBULACHEKA.
Asanteni kwa kunisikiliza, turudi majumbani mwetu.
Hii safari inaendaje bila dua? Lazima niombe dua. Umamani, ubabani, kiujumla na Mungu aibariki safari niende salama. Safari mzito, tena safari mzito sana, kwa sababu naenda kuwa mtu mkubwa. Upambe kitu kidogo. Yule bwana akishachukua tawala basi kwisha habari yake. Mizimu ya nyumbani, mizimu ndengelekoni ya kijiji chetu hiki chachalamka, kichalamke kweli kweli. Tena kichalamke. Kwa kweli niende kuwa mtu mkubwa na imani lazima tutachukua. Siongee sana, mdomo ukamchongea masikio. Hapa ni mwendo wa kwenda. Baraka zishapokelewa. Hapa ni mwendo wa nyatu nyatu tu nyatu nyatu nyatu. Imeisha.
Saumu, unalia nini? Ni kweli, lakini nakuomba vumilia. Yaliyopita yamepita, maji yakimwagika hayazoleki. Utapata mwanamume mwingine atakayekupenda na utampenda kwa moyo wa dhati.
Lakini sio haki, Shani. Unajali mpenzi wangu, unajua maumivu gani ninayopitia.
Ni kweli maumivu yaliyoko ndani ya moyo wako nayaelewa, hata mimi pia nayapitia. Mpenzi wangu mwanamume niliyempenda kwa dhati, naye aliuawa kwa kuchomwa na mkuki. Nakuomba acha kulia Saumu, utapata mwanamume mwingine utakayempenda naye atakupenda kwa dhati.
Hapana, hapana Shani.
Hapana Saumu, nakuomba.
Naomba usiache kazi. Tumeishi, tumefanya kazi na kuishi pamoja, tumekuwa kama ndugu kwa muda mrefu. Nimekuzoea. Nakuomba usiache kazi.
Siwezi binti mfalme. Maana tukio la BANUMBE limetokea ndani hapa nyumbani kwenu. Mimi siwezi kwenye himaya hii tena kubaki.
Swaumu, nakuomba nisikilize kitu kimoja. Katika maisha kuna changamoto nyingi, na tunatakiwa tupatapo changamoto tunatakiwa tukabiliane nazo na sio kuzikimbia changamoto. Nakuomba utapata mtu mwingine, utapata mwanamume atakayekupenda na mtaona maisha mengine yataendelea.
We, hebu subiri kwanza.
Yaumana hapa. Kuni mbichi sufuria bofu.
Yaani kwa ninavyokuona tu hiyo ni safari. Ehe, unaenda wapi?
Ah, wewe ulikuwa wapi?
Natoka nyumbani.
Wewe umenionaje kujificha kote huku kama ukindu?
Wewe huoni kama hivi njiani? Wewe umetoka huko na mimi nimetoka huko. Huoni kama tumeonana hapa?
Ah, ni kweli nasafiri. Ila kabla ya yote kwanza mama mtu naomba kuwa mpole. Nataka nikupe historia kidogo kwa haraka haraka maana na haraka kweli kweli kwenye hili. Ah, kama unavyotambua wewe mwenyewe. Katika himaya yetu hii ya Chalamka hii unavyoiona toka kuzaliwa kwangu na hata kufuatia historia ya mababu hakukuwahi kutokea kiongozi wa namna yoyote ile. Ukisikia kiongozi anatokea TAMBULACHEKA. Na sio kwamba wao wana akili sana, wana uwezo sana, hakuna lolote. Usidhani labda vyote vinavyojitokeza labda sisi ni mambumbumbu, labda hatuna akili, finyu, hatujielewi, iko kitu hapana. Sasa tumekaa na tumeona tuvunje ukimya kwenye hili, tunafanya mapinduzi. Hapo unaponiona mimi ni mlinzi mtarajiwa na tayari nimeshakuwa mlinzi. Kwa hakika tunaenda kushinda kwenye hili. Na mtu mwenyewe ambaye tunatarajia kwamba atakuwa atachukua himaya na si mwingine ni Bwana Kibamia. Anatosha toshi, anafaa fai.
Kwa hiyo unaondoka TAMBULACHEKA, mimi unaniachaje hapa? Hivi unajua kama TAMBULACHEKA watu wakienda hawarudi? Hivi ukifa kwa mimi unaniacha na nani hapa?
Acha kukurupuka kama chafya wewe. Kwenye swala hili linaloliendea inapaswa utumie akili na usitumie haya. We vipi? Linalowezekana leo lisingoje kesho. Mimi nafikiri unaongelea masuala nini, unaongelea masuala, unaongelea masuala ya kufa. Tumejikamilisha kwenye hili. Acha ujinga. Kapike mahindi.
Ah, Kitambi.
Oh, ungesikiliza wazazi, oh, ungesikiliza rafiki. Ona shida mwe mwacha analia, tamaa ya kiti unajutia, la la la. Tambula cheka, ona sasa imekuponza, hadi na sisi umetuliza, tunabaki kujiuliza, ni nani kesho atafati.
Oh, kwa hiyo yani itakuwa kwamba Chizi anachekesha akiwa atokei kwako. Kwa hiki tunachokiona, ukiwaona wahusika wa TAMBULACHEKA wanalia, basi ujue kuna jambo. Si bure washaanza kuuana wenyewe kwa wenyewe.
Hamna bwana. Hayo ni mapenzi nakwambia. Mapenzi hujui kama analiza mapenzi yanaua mtendo bwana. Ah, wewe zani aliye nini? Sasa unamuona toka usiku, mimi nimemsikia toka huko, sema sijakwambia tu. Hem, twende bwana.
Na wewe kidogo umejivunjia heshima, unainama vipi wewe tayari kwa mfalme?
Ungesikiliza wazazi, oh, ungesikiliza rafiki.
Lazima
Nimeweka 100% tunakuwa mfalme.
kabisa. Bwana, naomba niulize swali moja kwanza. Hivi unaniambia kwamba umetoka kuniambia kwamba yale maswali uliandaa wewe. Sawa, uliandaa wewe.
Nimeandaa mimi kabisa.
Kabisa kabisa. Kipindi hiko cha utawala Sing Sing wewe ulikuwepo?
Ah, kuwepo sija kuwepo, lakini yani kwamba kwenye miaka ile yani ilikuwa kitu kama na mwaka mmoja miwili hivi. Yaani kwenye mwaka mmoja miwili hapo tayari manake nishazaliwa.
Ah, sawa. Ulikuwa kwenye mwaka mmoja au miwili?
Ndio.
Mwaka mmoja au miwili uliwezaje wewe kuandika hayo maswali?
Hiyo hiyo manake kwamba kwenye ndoto.
Kwenye ndoto? Ah, kumbe ndoto zingine ni kweli eh?
Baba, mimi naupiga. Wewe unani yaani mimi naupiga mwingi.
Ah.
Ha? Kwa famasi yala ni.
Hiki kifuatacho hiki.
Yaani mimi nakwambia wewe kwanza twende, afu nitakachoenda kukifanya huko.
Ah. Ngoja tuliangalie lile ufalme, ile swala la ndoto tutajijadili.
Ndio mlinzi mkuu msaidizi wa hapa Tambulacheka.
Sawa sawa. Sawa.
Sawa kabisa.
Bana, naomba tukuulize swali bana, bila kuchelewesha chelewesha. Naona upo kwenye majukumu yako ili na wewe uwahi, sawa?
Ndio.
Ehe. Sisi bwana huko tulipotoka tunaenda kwa mfalme wa Tambulacheka, si ndio? Tunaenda kwa mfalme wa Tambulacheka. Lakini cha kustaajabisha, wanaimaya wa Tambulacheka baada ya kucheka wanaanza kulialia, shida nini?
Sawa sawa. Tunakuta kuna binti analia,
Machozi kamwaga maji pale anafika humu. Shida ni?
Inaonekana kuna kihuzuni huzuni eh?
Ni kweli. Banumbe alikuja kwa ajili ya kuja kuwania kiti cha ufalme. Baada ya hapo akashindwa vikwazo.
Lakini sisi
Baada ya hapo tumemzika akiwa hai.
Mmemzika?
Tumemzika Banumbe akiwa hai anapumua.
Yaani sijakuelewa bado. Mmemzika yani akiwa hai? Yaani akiwa hai vipi? Sijakuelewa bado.
Kuna masiala na kitu hawa eh?
Yaani Banumbe tumemzika akiwa hai anapumua.
Yaani mmemfikia mzima mzima?
Ndio maana yake. Tumemzika akiwa hai. Banumbe tumemzika baada ya kushindwa vikwazo ambavyo alivyopewa. Tumemzika akiwa hai anapumua na jicho lake anaona.
Ungesikiliza wazazi, oh, ungesikiliza rafiki. Ona shida mwe mwacha analia, tamaa ya kiti unajutia, la la la. Tambulacheka, ona sasa imekuponza, hadi na sisi umetuliza, tunabaki kujiuliza ni nani kesho.